Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga Uwasa, imesaini mkataba na kampuni ya EACOP inayosimamia mradi wa bomba la mafuta ghafi kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika wilaya ya Tanga na Muheza utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.1. Baada ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda kukubaliana kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi, umeweza kufungua fursa za kiuchumi pamoja na ongezeko la uhitaji wa huduma ya maji kwenye maeneo yatakayopitiwa na mradi huo. Hapa mkurugenzi mtendaji wa Tanga Uwasa anaeleza namna walivyojidhatiti kutekeleza mradi huo.
Tunakwenda kufanya mambo mawili. Kwanza, ulazaji wa bomba la maji la inchi 8 kutoka eneo la Kitisa hadi kwenye tangi la NHC Muheza, umbali wa kilomita 6. Mradi huo utawezesha kuongeza uwezo wa kupampu maji kwenda kwenye tenki kutoka lita milioni 1.5 kwenda lita milioni 2. Wa EACOP wataendelea kupata maji yao yale lita 200,000 kwa siku kama walivyohitaji. Mamlaka ya Maji Tanga itatumia uwezo mkubwa ilionao katika usimamizi wa miradi, na tulikadiria mradi uwe wa mwaka mmoja, lakini sisi tunataka tujizatiti tufanye iwezekanavyo huu mradi ufanyike kwa muda wa miezi 6 kwa eneo la Tanga na miezi 3 kwa eneo la Muheza. Sababu kilomita 6 miezi 3 tunaweza kulaza, na kilomita 32 miezi 6 tunaweza tukalaza. Kwa hiyo tunataka tujicommit kwenye miezi 6 kwanza.
EACOP will continue to embed local partner, local workforce to deliver this fantastic project. EACOP itself cannot do the project. We need your support, and I'm very pleased to welcome your support, support from the local partner, local community, local authority.
Akishuhudia utiaji saini wa mkataba huo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga, akaeleza kwa namna mradi huo utakavyosaidia wananchi kuepukana na magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo safi na salama.
Kipekee ni washukuru sana EACOP kwa kukubali kuwekeza bilioni 2.7 kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa maji kwa wakazi wa wilaya ya Tanga, lakini kuna kama milioni 450 kwa ajili ya Muheza. Hawa wamefanya ubinadamu, wangeweza kusema we want water, we are going to pay, we don't need to put any investment, si ndio? Mimi nataka Tanga Uwasa. Sasa na hawa wasingekuwa wastaarabu, kwa sababu kwenye hizo kata za Chongoleani, Mabokweni na Mzizima, waheshimiwa madiwani wenzangu wanajua maji yanapatikana mara moja kwa wiki. Hawa ni wateja wakubwa, hawa wanafanya biashara, ni biashara ingawa ni huduma, lakini ni biashara. Kwa hiyo sasa maji katika kata za Chongoleani, Mabokweni na Mzizima, tukimaliza huu mradi yatatoka siku 7 masaa 24 kwa siku. EACOP oye! Haya ndiyo maendeleo tunayoyasema chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi pia nikiwa kama waziri wa afya sasa nilikuwa nawaambia haya maji, tutaondoa ile kero ya maji, kila mtu anataka maji. Lakini tutapunguza pia magonjwa ya kuhara, kipindupindu, kichocho, kwa sababu tunajua watu wanatumia maji ambayo sio safi na salama. Lakini pia ni sehemu ya kuwapunguzia mzigo wanawake wanaochota maji ya kutumia majumbani, ni kina mama. Lakini pia nimeona hii milioni 450 ambayo tunaipeleka pale Muheza. Kwa hiyo pia Muheza sasa inaenda kuondoa tatizo la maji. EACOP, we can't thank you enough. Really thank you very much for supporting our initiative to ensure access to clean and safe water.
Mradi huu unagharimu karibu milioni 500 hivi, maanake ni milioni 454 plus. Lakini pia katika makadirio yao utaenda kuwanufaisha wananchi wasiopungua 6,000 kwa maana ya viunganisho vya watu 1,000. Sio jambo dogo kwa Muheza, hii kwetu ni faraja sana. Tunawashukuru na tunaomba tuendelee na ushirikiano huu na tutawapa ushirikiano unaostahili wakati wote wa mradi wa EACOP.
Hili la ndugu zetu wa EACOP kuleta mradi kule ambao umepelekea sasa kuongeza nguvu pale ambapo Tanga Uwasa imeanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Kwa kweli haya maji kwa kusuasua angechukua muda sana, lakini kwa kitendo cha hawa ndugu zetu kuongeza nguvu hii, mimi nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na wote walioshiriki katika hili, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Aidha, katika kukamilika kwa mradi huo kutazingatia ongezeko la watu, taasisi na viwanda kwenye kata za Chongoleani, Mabokweni na Mzizima. Mwajuma Ernest, Tanga Television.